Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu apewe sifa, Bwana Yesu asifiwe. Ni mwalimu wenu yule yule Joseph Andrea, mwalimu wa wachungaji, wainjilisti, maaskofu katika Kristo Yesu. Bwana, leo nataka niongelee kitu kimoja. Sisi wote tunaojiita Wakristo. Tunaojiita Wakristo bwana, mara nyingi huwa tunapokea vitu visivyopokeleka. Tunaaminishwa vitu visivyoaminika. Mfano, mtu anakuambia utabarikiwa mwaka huu, utajenga nyumba, mwaka huu utanunua gari. Kwa kazi gani unaoifanya ununue gari? Unaaminishwa wewe umeokoka, Mungu yuko upande wako, halafu na magonjwa yanayokusibu, una kisukari, una magonjwa ya moyo, unaishi kwa matumaini ya daktari. Ni kipi ambacho kinakusaidia kwenye ile imani yako? Ni kipi ambacho unajiamini kwenye imani yako kwamba unaweza ukakishinda? Tubadilike, tuache hao watu wanaokuambia tupokee wakati tunatenda dhambi. Tuache dhambi, tuwe watakatifu, ndio tunaweza tukapokea tunachokihitaji. Maana mwenyewe anasema kwenye ile Yohana 14 mstari wa 13, ombeni lolote mtatendewa, ombeni lolote kwa jina langu mtafanya, mkizipenda, mkizishika amri zangu, ombeni lolote mtakalo mtawapa. Hatujazishika yale maandiko ambayo Yesu amesema kwamba tuyaache, kwamba ulevi, uzinzi, uongo, kuabudu sanamu, hayo yote hatujayaacha. Utaombaje wewe upate? Hakuna Mungu anayeweza kumpa mtu kitu ambacho hujakitimiza. Tuache dhambi, tubadilike, tuache kuwasikiza hao watu, tuifate Biblia, tuheshimu Biblia, tuwe Wakristo wa kweli, tujivunie kuitwa Wakristo. Wewe ukiulizwa swali leo, unajivunia nini kuitwa Mkristo? Huwezi chochote, huwezi kuitwa Mkristo na mtegemea mtu nyuma yako. Tutaombeana kwa watakatifu, tutaombeana na watu ambao sio watakatifu, lakini tuokoke. Kuokoka ndio kipaumbele na kumwamini Yesu. Ni mwalimu wenu ule ule Joseph Andrea katika Kristo Yesu, wote na wasalimu. Asanteni.